Pamoja na Wakenya wenzangu, kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, macho wa gavana wa Kisii, mtukufu Simba Arati, mtetezi ya Bantus. Nimesikia marafiki zangu kusema ya kwamba sasa wao ni Nilote na Ruto. Walitufanya kazi ya maandamano 2022, sasa wanatuambia sasa Ruto akuwa wanakula na Ruto. Tunataka kuambia hivi, mumenyima Gachagua ndege tukanyamaza. Mulianza kunyima Gachagua ndege wakati alikuwa anafaa kwenda kupanda miti kule Bomet, tukanyamaza. Juzi Gachagua akienda kule kanisa wa Korino kule Nakuru pia tukanyamaza, akahaya ndege tukanyamaza. Nataka kuambie wana potofu, kuna wale wabunge wanatoka Central Kenya. Kimani Ichung'wah, kuna siku utatamani wa Kikuyu lakini hautaona wa Kikuyu kwa mlango yako, utaenda Rift Valley. Moses Kuria, kuna siku utatamani wa Kikuyu lakini hautawapata. Kuna kijana fulani tumechaguliwa hapa Dagoretti, kama sio Uhuru Kenyatta amemleta angekuwepo. Lazima Mheshimiwa Gachagua apewe heshima yake kama kiongozi wa taifa ya Kenya. Mambo ya blackmail, wakati mnataka kusunguka sasa, mmepata marafiki zenu, mnasema nyinyi ni Nilote, mmeingia kwa serikali sasa. Tungoje, tunawangoja ya kwamba Kimani Ichung'wah ndiye aliyesema matusi kwa Mama Ngina, akatukana Uhuru Kenyatta babangu, wakamnyima sasa pesa yake ya ofisi. Sasa mmegeukia sana Gachagua, tutadili na nyinyi Central Kenya vilivyo. Kuna wale wanadhani ya kwamba wengine wakuwe kikaragosi zao, Wakikuyu haitakuwa kikaragosi zenu. Sisi kama Bantu kule Luhyaland, kule Gusiland na Central Kenya na Northeastern tutakataa unyanyapano jambazi ya serikali.
Onyanya.
Unyanyapaa. Hii ndio siasa George Natembeya anakataa, siasa ya ukumbafu, ujinga, no kiritimba, no gandamiza ambayo anagandamiza wa Kenya. Tunataka kusema hivi, lazima Mheshimiwa Deputy President, sisi kama Bantus lazima tupewe haki yetu ndani ya serikali. Na hii ni onyo nataka kupea Kimani Ichung'wah. Honorable Deputy President Mheshimiwa Gachagua, sio rika yako, tafuta rika yako. Na very soon Gachagua, very soon Kimani Ichung'wah, hapa Kikuyu constituency utakuwa unaenda na chopo unaangalia na juu, hautakuwa unakanyaga chini. Tutakuwekea curfew na lockdown. Gachagua sio rika yako. Lazima Mheshimiwa Gachagua apewe haki yake ya kwamba mumemnyima ndege. Jana alipanda ndege ya abiria akaenda Mombasa, hajalalamika. Sasa hii badala mjadili mambo ya financial bill, mumegeusha Gachagua ndio mada ya katika National Assembly. Ati huyu ni majority leader. Sasa debate imekuwa Gachagua amepanda ndege, Gachagua amefanya ile. Hiyo sio debate ambayo ulichaguliwa kama majority leader utetee wananchi. Nataka kuambia wananchi hivi, hakuna faida lolote mtakayopata katika kwenye uongozi wa Kenya Kwanza. Kama Mheshimiwa Gachagua ndiye alipeleka kura milioni 3 ya Milima Kenya na leo anadhulumika na mtu ambaye alimpea William Ruto yeyo, alafu anataka kufanya na yeye serikali.
One minute.
Si Ruto ndiye alisema kule Homa Bay alipewa yeyo.
Apuoyo. Apuoyo, alisema apuoyo.
My friend, lazima mujipange kisiasa. Siasa ya usaliti, siasa ya kudanganya wananchi kwamba tuko upinzani na wengine wako ndani ya serikali chini ya maji. Hatutakubali. Nataka kuambia Mheshimiwa Honorable Gachagua, tuko tayari kusimama kutoa hawa wanyanyapaa, hawa wao majangili, hao makatel, hawa wakirogosi, hao makiritimba watoke. Hakuna mjadala ambao unaweza jadiliwa katika kwenye parliament ambayo inagusa mwananchi. Kimani Ichung'wah ndiye aleta mambo ya hii mambo ya tax, hii mambo ya eating. Ukiwa na miti ya miembe, miti ya avocado, miti ya paipai unakata kwa sababu gani? Onja basi no kateli ya kina Kimani Ichung'wah. My friend Kimani Ichung'wah, heshimu Gachagua jinsi umeheshimu matiti ya mama. Heshimu Gachagua jinsi umeheshimu William Ruto. Gachagua is the second command katika nchi yetu. Gachagua ni kiongozi nambari 2 hapa taifa letu ya Kenya. Gachagua katibu amenamtambua Gachagua. Lazima Gachagua aheshimiwe, Gachagua pea haki yake. Na hao vidudu wadogo wadogo ambao wanaruka hapa Central hapa tu. My friend, lockdown inakuja. Tutawakimbiza. Kimani Ichung'wah bado, kama unataka kufanya siasa, enda kule Rift Valley fanya siasa.
Central, wachana sisi Central tupambane. Gachagua amekubali kuomba nyanyangu Mama Ngina msamaha. Wacha tudili na Gachagua kama Gachagua. Gachagua amekubali kuomba babangu Uhuru Kenyatta msamaha. Wacha tuongee, mimi nitaongelesha babangu Uhuru Kenyatta ashamee Gachagua ili tuendelee mbele. Asanteni sana.